Bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli hii na kurusha update na info zote ambazo zina trend. Tupo tena kwa mganga. Lengo kubwa ni kutaka kujua ishu ya misukule. Huenda unasikia tu kuhusiana na misukule, unasikia tu watu ambao wanafanya misukule katika biashara zao, ni namna gani wanatumia misukule na lengo kubwa la misukule hiyo inafanya shughuli gani. Utakwenda kujua mambo kadha wa kadha kutoka kwa mganga, lakini vile vile usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata habari zingine ambazo tunazipata moja kwa moja, update na info zote na matukio na mikasa kama hii. Lakini vile vile chini ya section comment unaacha maoni pale, unatuambia ni kitu gani ambacho tuongezee au tukifanye. Leo tena kwa mganga. Kabla sijaanza kuhojiana na mganga, kwanza nimshukuru mganga, ameweza kutufadhili, kutupa ridhaa, kuweza kuhojiana naye, kujua mawili matatu, na ametufanya hapa sasa hivi kama nyumbani. Chochote ambacho tunajisikia na kuendesha vipindi anaturuhusu tunafanya naye kama hivi, na ni heshima kubwa ambayo anatupa, kwa sababu kuna watu wengi wanamsubiria kwa ajili ya kupata matibabu na vitu kama hivyo, lakini sisi anatupa kipaumbele. Of course ni heshima kubwa sana ambayo ametuonesha mganga, na hiyo namshukuru pia. Lakini vile vile na wewe ni nafasi kubwa ya kuweza kujua mawili matatu ambayo utayapata kutoka kwa mganga. Kama upo Kenya, upo Marekani, upo Canada, upo Omani, tunashukuru tunapata comment kwamba tupo Omani, wengine tuna USA tunapata comment, jamani tunashukuru. Lakini lengo kubwa sasa hivi tunataka tujue kuhusiana na misukule, kwa sababu hivi karibuni tulisikia amehusika kutoa misukule 12 kwenye nyumba moja ambayo ilikuwa inafugwa. Ni jambo ambalo kiukweli si jambo la kawaida, ni jambo la kusikitisha. Lakini tujue ni kwa nini wachawi wana uwezo wa kutengeneza misukule, lakini vile vile waganga wanaweza kusaidia mambo kama haya. Asante mganga, tafadhali kwa anayekutazama kwa mara kwanza, tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani, unalofahamika?
Naitwa Kindingo. Naitwa Kindingo. Naitwa Kindingo. Naitwa Kindingo.
Kindingo, Kindingo mtaalamu, Kindingo samani, kwa mara nyingine umetupa ridhaa. Lengo kubwa tunataka tujue ili misukule 12 ambayo uliweza kuitoa ilikuwaje mpaka unatoa misukule, na kwa nini watu wanatengeneza misukule? Tunataka tujue misukule ni nini, mtazamaji anayekusikiliza, ili tuende vizuri afahamu kitu gani tunazungumzia.
Kusema kweli kijana, kusema kweli kijana, watu wengi wanatolewa misukule na sisi ndo tunawasaidia.
Yaani nyie waganga, hili tena ndo swali ambalo litakuja kwamba mna uwezo tena wa kuharibu nyie wenyewe mnatengeneza. Mtu anahitaji tena misukule mnaitoa. Yaani kwanza kabla, tofauti yenu na wachawi ni nini mganga? Kwa sababu unaona tu kama na nyie ni wachawi.
Hapana, hapana, hapana kijana, sisi tumebarikiwa. Ndio unachoongea ni sahihi kabisa, unachoongea ni sahihi kabisa, lakini kuna wachawi, kuna ambao si wachawi, kuna ambao waliolisiwa kuwasaidia watu, kuna wale wanahitaji utajiri tunawasaidia, lakini mambo ya uchawi kwenda kuroga, sisi haturogi, hapana. Sisi
Sasa mganga, hapo hapo yani inakuwa ni vile vile. Mimi nimekuja kwako mganga, sawa, nataka mtu fulani labda nimweke msukule. Wewe unanipa dawa au unafanya mafekeche huko, yule mtu kweli anakuwa msukule, ananiletea hela. Sasa si yule mtu tayari ni kama umemloga wewe kwa kutumia dawa zako.
hapana, hapana kijana, hapana kabisa. Nakwambia ukweli, sisi tuko tofauti, tupo design tofauti. Mimi natoa utajiri, natoa usukule, ila kuna wengine waganga wengine, sawa? Unanisikia kijana?
Nakusikia hapo
Ehe, kuna wengine wana uwezo, wamepewa nguvu kwenda kutoa misukule, ila mimi sina uwezo wa kutoa misukule, ila nina uwezo wa kumtoa msukule mtu, sawa? Yule anahitaji.
mganga, hapo mimi sijakuelewa. Mimi lengo kubwa ni kutaka kujua tofauti kati ya wachawi na waganga. Wachawi na waganga. Wachawi kazi yao kuharibu wanadamu, lakini vile vile na nyie waganga mmekuwa mkitoa pesa, lakini pesa za masharti.
ambazo pengine zinakuwa na masharti ya kusema kwamba huyu mtu hawezi kutoa kafara. Sasa pale kwenye kafara si mnakuwa labda mnaua. Sasa inakuwaje hapo kwamba mnakuwa mna vile vile ambavyo mnachokifanya kule mnafanya hivyo hivyo? Sasa unalizungumziaje?
Ndio maana nimekuambia mara ya kwanza kwamba kuna wachawi, kuna wengine ni waganga. Unasema sisi wote ni wachawi? Hapana, ila kuna wachawi.
Ila kazi zote moja, kwamba na nyewe waganga mna uwezo wa kupaa.
Uwezo huu tunao, lakini tuko tofauti. Sisi hatuli watu, sisi tunasaidia watu shida zao, ila kuna watu ambao wanakula watu, ila mimi sili watu, nasaidia watu.
Kuna video ambayo ilikuonesha ukimnyonya paka damu. Sasa hii ina tofauti gani sasa kunyonya paka lakini vile vile na wachawi wanaokula watu? Tofauti ni nini hapo?
Ile pale ilitokea nilikuwa na shida na dawa. Ile ilikuwa dawa yangu mimi ya kujizindika mimi ili niongezeke niwe Concord. Sawa kijana?
Hapo nimekuelewa. Sasa tuzungumzie misukule. Tunavyoifahamu misukule, watu wanatumia vipi misukule na misukule inatengenezwa vipi mpaka mtu anapata ile misukule?
Okay. Hilo kijana, ukitaka kujua hau mtu ametoka, labda ametoka Kongo, ametoka Marekani huko, amekuja anasema mimi nahitaji utajiri, namsaidia kabisa, na nakupa dawa ambayo unaweza kumtoa mtu msukure. Na nina dawa nyingi naweza nikakusaidia, hata we kijana naweza nikakusaidia vyovyote unavyohitaji wewe. Na dawa nyingi sana za kusaidia watu.
Sasa mganga, hapo hapo, yani kuna vitu ambavyo mtazamaji pengine unatakiwa kidogo ufikirie kwa umakini, kwa sababu mganga anatoa misukule, huyo huyo tena mganga tena anaitoa misukule. Tuliona ulitoa misukule 12 tena. Ina maana nyewe waganga mnaharibiana kazi, kwa sababu unaweza ukaona huyu amepewa masharti haya, huyu tena ameenda kwa mganga mwingine tena kutengua masharti yale yatibiwe, labda yanamtesa. Hii inakaje? Kwa mna uwezo wa kuharibiana kazi waganga kwa waganga?
Hiyo ipo kabisa, maana nguvu zimetofautiana, nguvu zimetofautiana kijana. Kwa mfano nikuwekee mfano kijana, sawa? Kwa mfano umefungua duka, sawa? Katika kufungua duka, lakini unasema mambo yangu mimi hayaendi, afu unamuona mwenzako ana duka limekuwa, yani limekuwa kubwa, naweza vitu vile kuvihamisha vije kwako wewe ambao unateseka. Ndio jinsi ilivyokuwa. Sawa kijana?
Hapo tunazungumzia chuma ulete, si ndio?
Ya kabisa kabisa. Chuma ulete. Hiyo sio chuma ulete, kuna chuma ulete tofauti. Yani ukiwa kwa mfano umefungua duka, nielewe kwa makini. Umefungua duka, uliofungua lile duka na unahitaji utajiri. Sawa, labda unamuonea wivu mwenzako. Sawa, wewe hauna kitu. Umekuja kwangu unasema mganga, nahitaji yule mtu ashuke chini mimi nipande juu. Huo uwezo ninao. Hata ukihitaji msukule chuma uleta, vyote vipo. Yaani vyo vyote unavyohitaji wewe na kusaidia.
E bwana mtazamaji, kama unavyoweza kumsikiliza mganga anachokizungumza, cha kwanza kabisa hapo natakiwa ulike.